President Magufuli. It's such a great honor for me to be here in Tanzania on my very first visit. As a young college student almost 40 years ago, I was inspired by the speeches of Mwalimu Julius Nyerere. He wrote, "Without freedom, you get no development, and without development, you very soon lose your freedom."
Hakuna uhuru bila maendeleo na hakuna maendeleo bila uhuru.
Are you going to translate? Translate? Okay.
Yes, I am translating.
Okay. For President Nyerere, development was the only way a nation could grow stronger, to govern itself, to allow people the freedom to determine the direction of their lives.
See?
I'll keep going. Okay. I travel around the world all the time, and I see the power of development, as President Nyerere said. Nations develop by leveraging global knowledge, building strong partnerships, both public and private, and implementing bold policy and institutional reforms.
Mataifa huendelea kwa kukuza uwezo wa ndani na kukuza ushirikiano na washirika wa maendeleo na kukuza uwezo wa taasisi.
I'm here because leaders all over Africa and all over the world told me that you have to go to Tanzania to see what President Magufuli and his team are doing to try to stop corruption and build the nation.
Nipo hapa kwa sababu viongozi wote wa ulimwengu wameniambia nije hapa ili nione kile ambacho Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anakifanya kudhibiti rushwa na kuleta maendeleo katika nchi yake.
President Magufuli has the same belief that we had in Korea when I was born in 1959, the same year as President Magufuli.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anayo maono yale yale ambayo mimi nilikuwa nayo katika mwaka niliozaliwa mwaka 1939, ambapo ni mwaka ambao Mheshimiwa 69, 59, ambapo Mheshimiwa Rais pia alizaliwa.
But we learned this morning that President Magufuli was born about a month before I was born, so he is my older brother, and that's very important in Korean culture.
Nimeambiwa kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alizaliwa mwezi mmoja kabla yangu, kwa hiyo ni kaka yangu huyu.
In 1960, the year after I was born, I was still living in Korea at the time. The World Bank said that Korea was too poor and too hopeless even to get the most favorable World Bank loans.
Wakati nilipozaliwa mwaka 1960 ilikuwa ni wakati ambapo nilikuwa bado nipo nchini Korea, na wakati ule Benki ya Dunia ilisema Korea ilikuwa ni masikini sana kiasi kwamba haiwezi kupewa hata misaada, mikopo.
But the Korean people didn't believe that. They didn't believe that their country was hopeless. They had aspirations for greater things, and I know that Tanzanians have even higher aspirations for your country.
Watu wa Korea hawakukubaliana na mtazamo ule wa Benki ya Dunia, wakasema bado wana matumaini ya kufanya mambo makubwa, na nadhani Tanzania ina mwelekeo huo.
We have now been witnessing lots of changes in the world. I came here directly from Germany, where we were at the G20 Finance Ministers meeting, and all of us are worried that official development assistance, foreign assistance, will be going down over the next few years.
Na ulimwengu unashuhudia mabadiliko makubwa sana, na nimetoka kwenye mkutano wa mataifa ya G20 na tumeona kwamba misaada ya maendeleo itakuwa ikipungua kidogo kwa miaka hii inayokuja.
What we've learned all over the world is that strong leadership like you have here in Tanzania is critical, especially because so much of development financing going forward will have to be a mix of public resources and private resources.
Na uongozi imara na thabiti kama ule mlionao hapa Tanzania ni muhimu sana kwa maendeleo, kwa sababu hata misaada itokayo nje lazima ikutane na rasilimali za ndani kwa ajili ya kuleta mabadiliko.
I think they're clapping for you and not me. Thank you.
It is for you.
Let me tell you, I wasn't, I'm president of the World Bank now, but in the 1980s and the 1990s, I was a critic of the World Bank. I was part of a movement called 50 Years is Enough, in which we tried to close the World Bank on its 50th anniversary.
Sasa hivi mimi ni rais wa Benki ya Dunia, lakini miaka ya 80 nilikuwa ninakosoa sana Benki ya Dunia, naikosoa sana Benki ya Dunia kwa ajili ya mienendo yake.
The reason we tried to close the World Bank, because we thought that they were too focused just on the growth of GDP and they weren't focused enough on investing in people. And remember, President Nyerere always said development is about the people. Now, luckily, the World Bank has changed tremendously over that time. And the World Bank now understands, just as you do here, that investing in people is just as important as investing in highways.
Sasa tulikosoa sana Benki ya Dunia kwa sababu ya mtizamo wake wa kuzingatia zaidi pato la jumla, pato la ndani GDP, badala ya kuangalia maendeleo ya watu. Na sasa Benki ya Dunia kwa sababu imebadilisha sana mwelekeo na kuelewa kama mnavyojua ninyi hapa kwamba maendeleo yanawahusu watu wala sio pato la jumla.
The BRT right here is a fantastic example of how government and private sector can work together to improve the lives of the people.
Huu mradi hapa wa basi ya mwendokasi ni mfano mzuri sana wa ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi kubadili maisha ya watu.
Efficiency of the private sector company to make the buses run is important. But I just learned today that it was President Magufuli who came in and said, we have to respect the bus lanes. And they went from 57% compliance to 99% compliance. This is how leadership with the and then good relationship with an efficient private sector can transform people's lives. Everyone who rides the bus got 16 days back because of the time they saved.
Na nimeambiwa hivi leo kwamba ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli ndiyo aliyetoa amri kwamba hizi njia zitumike vizuri na mabasi ya mwendo kasi, na muda ambao watu wameuokoa kwa kutumia vizuri hizi njia ni 99%. Watu wametii hiyo amri ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na nafikiri huu ndio mwelekeo ambao tutakuwa kuchukua katika ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
I'm a medical doctor, and my first work in Africa was back around the end of the 1990s and the early 2000s. And at the time, I was focused on HIV. And I want to tell you that back in 1999, 2000, 2001, even though we had medicines that many of you know about that can save people's lives, the entire world, literally the entire rest of the world, said that it is impossible to treat people with HIV in Africa.
Nilikuwepo hapa mara yangu kuja hapa Afrika ilikuwa ni miaka ya 90 na mwaka 2000 ambapo nilikuwa naishughulisha na mapambano dhidi ya ukimwi. Lakini kipindi hicho Jumuiya ya Mataifa ikasema kwamba ingawa kuna madawa kwa ajili ya kupunguza makali ya ukimwi, lakini hatuwezi kutoa madawa ya kutosha kwa ajili ya Afrika.
I went to the World Health Organization right at that time, and I started something called 3 by 5. And we said, no, we disagree. We're going to get 3 million people on treatment by 2005, and it was only about 2.5 years. We didn't reach that target, but we reached it 2 years later, and now there are more than 15 million people here in Africa on HIV treatment alive today because we didn't believe what the naysayers, we didn't believe what they said in the rich countries that Africa cannot do it.
Na kwa sababu sikukubaliana na msimamo ule, hatukubaliana kwamba hatuwezi kutoa madawa kwa Afrika, na tukaweka mipango kwamba ifikapo mwaka 2005 angalau watu milioni 30 Afrika wao wamepata madawa hayo, lakini hatukufikia lengo hilo. Lakini hadi sasa watu milioni 15 katika Afrika maisha yao yameokolewa kwa kupewa madawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi.
I'm here to tell you today that Tanzania, you have set some extremely ambitious goals to become a middle-income country by 2025. But I want you to know that the World Bank Group is going to stand with you. We believe in you. We will never let anyone say that Tanzania cannot do it.
Sasa Tanzania mmejiwekea mikakati madhubuti kabisa ya kuwa nchi iliyo na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Nami kwa upande wa Benki ya Dunia nataka kuhakikishia kwamba hatutawaacha, tutakuwa pamoja nanyi na hatutakubaliana na mtu yoyote atakayesema Tanzania haiwezi kufika huko.
This morning, I had the great pleasure and opportunity to have a very long meeting with my new older brother, President Magufuli. And like many older brothers, there were many things that he told me that I needed to do. And so I want to tell you, some of you may know that he can be that way.
Asubuhi ya leo nimekuwa na mkutano mrefu sana na kaka yangu mkubwa Rais John Pombe Magufuli, lakini kama mnavyojua ukiwa na kakako mkubwa anakuwa anakuagiza mambo mengi ya kufanya kama ilivyo kwa kina kaka wakubwa kwa wadogo zao. Kwa hiyo mambo mengine sitawaambia kwa sababu aliniambia mimi.
I'm here to say that we believe in you, and the development of Tanzania, the reaching of that goal by 2025, is not only important for the Tanzanian people. It's important for everyone in Africa. It's important for every developing country in the world that looks at the experience of Korea. Remember, the first loan to Korea from the World Bank came the same year that Tanzania joined the World Bank and got its first loan. Great things are possible. I believe in the people of Tanzania. I believe in your vision. I believe in the vision and the leadership of President Magufuli. We are with you. I will be back to see the rapid growth and tremendous development that I know will happen here in Tanzania. Thank you very much.
Maendeleo kufikia malengo ya maendeleo ya mwaka 2025 ni mfano mzuri sio tu kwa Tanzania, utawafaidisha nchi nyingi za Afrika, hasa tukiangalia mfano wa Korea ambapo mwaka ambao Tanzania ilijiunga na Benki ya Dunia ndipo Korea ilipata mkopo wake wa kwanza. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuamini kwamba malengo haya yatafikiwa. Asanteni sana.
Makofi mengi. Mtazamaji.